Pole kwanza kwa kupoteza. Kupoteza kwako umekupokeaje? Uliwaahidi kuwa yule ni madam. Madam amekuchapa viboko au madam imekuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani wanasema siku zote huwezi kupambana bila kukutana na wapinzani. Na nimekutana na mpinzani Madam Maugo, namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umebadilika geto. Yule Madam Maugo amekataa kukaa geto, mwisho wa siku atokea dirishani. Kwa hiyo najua ni mchezo wa boxing ndio ulivyo. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, siwezi kupinga, naweza kukubali matokeo. Ndio maana nawaambia siku zote slogan yangu, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yeah.
Kwenye raundi ya 5 uliruhusu ngumi hadi ukadondokea kwenye kona ile, na raundi ya 6 pia hadi ukasababisha ukapoteza kwa TKO. Amebahatisha ama zilikuingia kweli?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, katika mchezo wa ngumi sijaweza kukaa chini katika fight ya leo. Nadhani watu wameona burudani yangu jinsi ilivyoonyesha. Kwa hiyo sio ni mtu ambaye nimepigwa ngumi nimekaa chini. Sema refa ndio mwamuzi wetu. Refa anaangalia, akiona mchezo huu umelemea kwa mtu fulani anaweza kumaliza pambano. Kwa hiyo na wewe kubali matokeo yanayotokea katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ukikataa unakuwa sio boxing kweli. Kwa sababu wanasema siku zote championi wa kweli au bondia anaujua mchezo wa ngumi, refa akishatoa maamuzi ina maana imekubalika hiyo, haipingiki. Ila Madam Maugo nadhani ametokea dirishani, kwa hiyo mimi sijaweza kushangaa bala refa kumaliza pambano kwa ngumi iliyonipata kwenye kichwa. Sijaona maamuzi yake na sio mabaya sana, naona ni jambo la kawaida kwenye mchezo wa boxing.
Na amedai mpaka hivi sasa hali ya hewa huko nyuma haiko sawa. Ulitoa ushuzi na hivi sasa unakimbilia kuvaa pempas. Kuna ukweli wowote?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, katika fight yoyote sijawahi hata siku moja kuvaa pampas, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Najiamini na ndio maana nimeweza kufanya interview na wewe pia. Ningekuwa nimechafua hali ya hewa nadhani ningekuwa nishakimbia kwa kuona aibu tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sijaweza kuchafua hali ya hewa, na yeye kakutana pilika pilika na mishindo yangu, ndio maana mwenyewe kaelewa, kajua Mandonga mtu kazi ni mtu aina gani. Nadhani watu walikuwa wanaona mchezo ulivyo, siwezi kuongea mimi mengi. Faulo zilikuwa zinachezeka, nadhani watu wengi wameona kwamba kitu gani anafanya, kabali anazopiga work time, mpaka ikafikia kwamba mimi kama mimi sijaweza kutoa malalamiko kwa refa ya aina yoyote, kwa sababu mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekubaliana na matokeo aliyotoa refa.
Mara ya mwisho katika kabla ya mapambano alisema kwamba akikupiga atakupiga kiasi kwamba hautarudia tena kucheza boxing. Je, unatuambiaje? Bado upo kazini au umesalimu amri?
Sidhani watazamaji na waandishi wa habari mnanonaje hapa nilipo kwamba je, Mandonga ndo ameacha ngumi au Mandonga anaweza kaendelea na mchezo wa boxing? Kwa sababu pia refa hata angeruhusu ile pambano liendelee, maana mimi nilikuwa hakika nampiga tu Maugo kwa sababu sijalewa, sijapoteza mwelekeo, ila kulingana na sheria ya mchezo wa ngumi refa amesema kwa mapambano Mandonga umepoteza. Mimi sina uwezo wa kupinga. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, asiyokubali kushindwa sio mshindani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Ikitokea leo anasema fight irudiwe, upo tayari?
Sio leo irudiwe, hata sasa hivi Madam Maugo kama yupo mwiteni hapa, nampiga hapa hapa na nyie mnashuhudia. Maamuzi yale ametoa refa, narudia tena, maamuzi akitoa refa huwezi kuyapinga. Ila Madam Maugo mimi hajanipiga kipigo cha kusema nitashindwa kupigana naye. Madam Maugo ni mtu ambaye amecheza ngumi, ni bondia wa muda mrefu, na Mandonga ameona burudani yake anaonyesha. Next time sijaweza kulewa nikaweza kukaa chini, sijaweza kung'ang'ania kamba, sijaweza kupotea katika ulingo. Ndio maana refa alivyowewa break nikamuuliza refa, nini tena? Akanambia Mandonga, hapa huwezi kuendelea pambano. Nikamwambia sawa, nakubaliana hilo. Kwa nini nakubali? Kwa sababu mchezo wa ngumi tunafundishwa kanuni zake. Kwa hiyo ukisijua kanuni za mchezo wa boxing huwezi kuleta ujeuri hata kamwe.
Mandonga, baada ya madam, kitu kinachofuata sasa ni Harmonize ama ni vipi?
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bondia yoyote, muda wote, wakati wote, milango ya Mandonga iko wazi. Anaotokea bondia yoyote, hata ukiniambia bwana Mandonga sasa hivi hapa itakuwa mrudie na Madam Maugo, Madam Maugo lazima tu nikarudie naye, kwa sababu ni mtu ambayo hajaweza ni mtu ambaye unajua nchi ya nyumbani, nimemwacha nyumbani, nimewacha watoto wangapi, ni mtu ambaye nimezingatia majukumu. Kwa hiyo ni mtu Mandonga mtu kazi. Mungu kwa wadhamini wangu Robi One Farmers, Shafa, namshukuru Mwenyezi Mungu, Rhino Perfume, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani Morogoro wanasema bosi Sharidu, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwekea bosi Mtoni Ba, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwekea Big Sound Molo. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bosi Kaniki anajua. Kwa hiyo sijapoteza pambano kwa kupigwa na mtu kama yule, ila nimeonyesha uwezo kwa wadhamini wangu kama bosi kwambia na ameangalia pambano na ameona nini kinaendelea. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, namshukuru sana bosi Shabibi, namshukuru sana Mo Green, ni mtu ambaye anajiweza na nitaweza kupigana wakati wote Na muda wote.
Ambacho ulikuwa unakisema kwa Mandonga ni mbovu, mashabiki zake ni wabovu, ndicho ulichokutana nacho.
Ya, ninachotaka kuambia Watanzania, Watanzania mara nyingi wanapenda vitu vibovu kama Mandonga alivyokuwa mbovu. Niliwaahidi Watanzania kwamba nikimpiga Mandonga nimepiga na wabovu wenzake. Kwa maana hiyo ukimshabikia Mandonga ujue kwamba we ni mbovu kama Mandonga. Mwalimu Nyerere alishakataa watu wabovu ambao wanashangiliwa kama na Mandonga. Niwaahidi Watanzania kwamba niliwaahidi kwamba lazima nimshinde Mandonga. Mkuu wa wilaya Chege aliniambia kwamba nenda kampige Mandonga, ukishinda kuna ng'ombe. Otino Igogo alinidhamini akaniambia kwamba ukimshinda Mang'ombe nani Mandonga na kuahidi gari. Lame Kairo aliniambia kwamba ukimpiga ndani ya ulingo unapata 500,000. Kwa maana hiyo niwaambie wakanda ziwa kwa ujumla, mimi kama Mada Maugo, kipigo mlichokuwa mnataka nimpige Mandonga mmeona, na mashabiki wake wabovu wametoka Baruti, wengine wamesahau, walivua nani makoti, wametoka hapa wakiwa uchi.
Pengine umeibuka na ushindi, lakini mashabiki wamesema hawajaridhishwa na kile ambacho ulikuwa unakifanya. Muda wote ulikuwa unakumbatia tu kama unacheza mchezo wa kuigiza.
Sijawahi kukumbatia yeye kila muda wote, na nikitaka kurusha ngumi anakumbatia. Na ukae ukijua kwamba ana game Nairobi, walimwambia Maugo angalia sana right yake au left huku. Ukipiga ngumi shika, ndio maana alikuwa anashika. Lakini ulikuwa unacheki, nilikuwa natafuta ngumi ambayo niliwaahidi kwamba nikimpiga lazima atoe uwaro. Lakini kwa bahati mbaya nimesikia akijamba pwi uwaro wa kutoa. Kwa maana niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba mavi yake kijambo umesikia. Ila kuachia nini? Kuachia goba ile hajaacha. Kwa maana hiyo Watanzania wanajua kwamba King Mada Maugo.
Madam, umemtwanga Mandonga, pengine ushindi huu una maana gani sana kuelekea kwenye jimboni kwako kule?
Unajua kuna wakati nilicheza na Twa Kiduku hapa, wakadisqualify round ya 7. Kwa maana hiyo hapa nilikuja tu kuonyesha wana Morogoro ngumi na Watanzania. Safari inayokuja ni Kiduku, watu wa Kiduku. Ngumi niliyotumia inaitwa Ndukulusukucho. Hiyo ngumi Ndukulusukucho nilikuwa natumia miaka ya nyuma. Sasa hivi imerudi. Mandonga mmechiki, nimemdondosha mara mbili. Hiyo ngumi ya Ndukulusukucho ikikupiga leo unasikia maumivu ndani ya miaka 3, alafu atakufa kwa ajili ya Ndukulusukucho. Kwa maana hiyo wapenzi wa ngumi wakawa wakijua kwamba sasa hivi tuna marehemu mtarajiwa Mandonga.
Mwalimu mtarajiwa Mandonga.
Yeah.
Vipi tulipoteza kwa Twaha, ikitokea maybe unaweza ukacheza naye tena?
Yaani sasa hivi ndo nataka nije moto kwa sababu mapambano mengi nimecheza nikiwa Ulaya. Tanzania nina takriban kama miaka 2 sijacheza. Lakini leo nilikuwa najaribu gitaa kama inaweza kafanya vizuri. Mke wangu na makocha wangu wote waliniambia kwamba usimpige raundi ya kwanza au ya pili. Hawajaona ngumi zako muda mrefu. Ndio maana nimemlealea, nilipoona mara raundi ya 6 ana mbwela mbwela, nikasema hapa ndio pa kumshindilia kidevu. Na kidevu ambacho nilikuwa nategemea. Nimempiga kidevu ya kulia lakini amesikia maumivu. Nimempiga kidevu ya kushoto lakini maumivu amesikia kulia. Mpaka sasa hivi anaarisha lipo. Kwa maana hiyo Watanzania waniamini kwamba nimerudi kwenye game. Mimi kama King Mada Maugo nitaendelea. Kwanza nashukuru sana Alpha Fitness kunidhamini. Angalia ninavyopendeza, na waahidi Watanzania nitazidi kufanya vizuri na kampuni yetu ya kuuza vifaa vya michezo nitaendelea kutangaza.
Shukran.
Asante sana.